Karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, tuendelee kuzungumza taarifa mbalimbali za kimichezo. Kubwa zaidi kuelekea katika mashindano ya kimataifa, nipo na mchambuzi Hamisi Kabwe kiufundi zaidi. Hizi mechi ni za namna gani? Simba, Yanga, lakini pia Singida Black Stars. Upo vizuri mchambuzi?
Nipo vizuri ndugu yangu Singa.
Mbukuzi wa soka.
Kabisa, itabidi tu nikubaliane na wewe kwa sababu end of the day naona umeng'ang'ana sana huko, mchambuzi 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 bongo. Wewe una kina Neli huko. Niambie ndugu yangu.
Shwari?
Shwari.
Tuanze na hili mnyama Simba dimbani, lakini pia Young Africans dimbani. Silver Strikers wanatoa bongo, wanasema ya kwamba game is easy, game ni rahisi, kwamba Young Africans hawana ukubwa wowote. Hii kauli ya Silver Strikers imekaaje?
Hapana, ni uongo. Ni uongo. Silver Strikers wanatudanganya. Kwa maana ya kutokuwa na ukubwa na kataa, Young Africans ni wakubwa kwa Silver Strikers. Huo ndio ukweli, wakubali wakatae. Lakini ambacho naweza nikakubaliana nao ni kwamba mechi ni ngumu. Mechi haiwezi kuwa rahisi, mechi ni ngumu, mechi ambayo kiuhalisia Young Africans inabidi waitupe kwa wachezaji. Hii ni mechi ambayo haimuhitaji Patrick Mabedi. Hii ni mechi ambayo haihitaji uongozi. Inahitaji wachezaji wajitoe kwa 100%. Lakini kwa maana ya Silver Strikers kuwachukulia poa Young Africans ni kwa sababu ya kile ambacho walichoahidiwa. Umeona eh? Nimefuatilia baadhi ya vitu na bahati nzuri Hosea Mchopa alikuwepo Malawi. Nimezungumza naye, anasema kwamba wale jamaa wamepata support ya serikali.
Silver Strikers.
Silver Strikers wamepata support ya serikali, yani kwamba kama jinsi ambavyo huku kwetu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anatoa goli la mama, na wao kupitia rais wao umeona wameahidiwa mambo makubwa sana ikiwemo masuala ya kifedha. Lakini kama haitoshi, pia ni aina ya timu ambayo inajiweza kiuchumi, licha ya kwamba imekuwa ikitumia wachezaji wengi wa ndani, wachezaji ambao kiuhalisia kwa namna moja ama nyingine sio wachezaji ambao uwezi kuwa nani yani wachezaji ambao inawezekana kwa kiasi kikubwa sana ni wachezaji wa kawaida ambao wana hiyo quality ya kuweza kucompete na Young Africans. Si umeelewa vizuri eh? Wanaweza kucompete. Lakini kinachokosekana kwa Silver Strikers inawezekana ni kwa sababu Young Africans wana wachezaji wengi wa kimataifa. Si umeelewa vizuri eh? Wachezaji wengi wa kimataifa, wakina Pacome Zouzoua kutoka Ivory Coast, wakina Andy Bobo Boeli kutoka Congo, si umeelewa vizuri? Wana wachezaji wakina Prince Dube kutoka Zimbabwe na wachezaji wengi ambao kiuhalisia wana uwezo mkubwa sana na ni wa kimataifa. Lakini kwa Silver Strikers wachezaji wengi ni wachezaji wa ndani, wakina nandi Uchizi Vunga, umeona, wakina Zabron Kalima, wote wale wakina Yosef, yule anaitwa Andre Joseph, wenyewe wanamuita Yosef, yani kwao kikwao umetangaza Of course jamaa limeenda hewani.
Na alitangaza bao lake juzi mechi ya kwanza kabisa.
Sasa yule kachukua nafasi ya Chances Malonga. Chances Maonga ambaye ndo alikuwa mshambuliaji kiongozi ambaye amefungiwa na timu yake. So ukiangalia kwa maana daraja kuanzia wachezaji, timu yenyewe kihistoria haina historia kubwa sana. Wao ndo kwa mara ya kwanza wanataka kuja kuweka historia ya kwenda kwenye hatua ya makundi, ndio maana wameupania sana huu mchezo. Hata maandalizi yao unaona yamekuwa ni makubwa kuanzia nje ya uwanja. Umeona wamefika Benjamin Mkapa, wamepelekewa basi, wamelikataa, wamechukua Costa kwa sababu wanaitaka hii mechi.
Silver Strikers.
Wanaitaka hii mechi, sio vizuri eh? Lakini ukweli ni kwamba kwenye quality hawawezi kuwagusa Young Africans. Ila angalizo, haijawahi kuwa mechi rahisi pindi zinapokutana timu mbili kutoka Afrika. Haijawahi kuwa mechi rahisi, hususan wenzako wanapokuwa wamekutangulia. Kwa sababu Young Africans hawapaswi kuingia na pressure. Kadiri watakavyoingia na pressure ndivyo ambavyo mechi itakavyowapalia. Sasa hiyo ni hatari sana. Kama mechi ikiwapalia, ina maana hakuna chochote ambacho watakachokifanya.
Yanga anapaswa kuwa makini na Uchizi Vunga mechi ya kesho.
Young Africans wanapaswa kuwa makini na wachezaji wanne ambao kiuhalisia mimi nimewaorodhesha hapa. Simula vizuri eh? Wa kwanza kesho naamini ambaye atakuwa katika kiwango bora sana ni golikipa wao anaitwa George Chikoka.
Chikoka of course.
Huyu alikuwa ni MVP, sio tu miongoni, alikuwa ni MVP wa ligi ya Malawi msimu uliopita, na ndio maana jana nimekaa naangalia mechi ile hapa nyumbani, Niko naangalia ile mechi, nikawa naangalia skills zake na uwezo ule wa kiufundi aliokuwa nao kama golikipa.
Miongoni mwa golikipa wazuri kabisa.
Ana footwork nzuri, na bahati nzuri ni golikipa wa kisasa ambaye habutui, anaanzisha mashambulizi nyuma, build up from the back. Si umeelewa vizuri eh? Ni golikipa wa namna hiyo. Lakini kama haitoshi, sio golikipa ambaye unaweza ukapiga tu from nowhere afu ukamfunga yani. Hatemi ovyo ovyo. Ni golikipa ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kudaka. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona ni shot stopper mzuri. Si umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo huyu kwa kiasi kikubwa sana Young Africans ndio inawezekana akaenda akawanyima labda ushindi, kwa sababu naamini Young Africans watapeleka mafuriko. Si umeelewa vizuri kwenye eneo la ulinzi la Silver Strikers. Lakini mchezaji mwingine ambaye nimemuorodhesha kwenye diary yangu ni Maxwell Paipi. Huyu ni beki, ana uwezo wa kucheza kama beki wa kati, lakini ana uwezo wa kucheza kama full back wa kushoto. Huyu anamtumia zaidi kupandisha mashambulizi. Ni mzuri kweli kweli kwenye kupandisha nini? Mashambulizi. Wachezaji wangapi hao? Wawili. Mwingine ambaye wanapaswa kuwa naye makini sana ni Dani Sandukila. Huyu ni full back wa kulia, jezi namba 2. Kwanza huyu ndio kwa kiasi kikubwa sana alikuwa anamdhibiti Pacome mechi ya kwanza. Alimdhibiti kwa kiasi kikubwa sana. Yaani Pacome kuna muda ilikuwa inafikia hatua anaingia katikati ili kutafuta nafasi ya kuweza kupenya ili kuweza kuwazuru nani? Kuwazuru nani Silver Strikers. Huyu bwana mdogo commitment yake ni kubwa kiukweli, commitment yake ni kubwa na ana uwezo mkubwa sana wa kiufundi. Huyo ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana na wachezaji muhimu. Lakini mchezaji mwingine ambaye anatakiwa kuchungwa zaidi ukimwacha Uchizi Vunga ni Chikondi Kamanga, kapteni midfielder, moja kati ya viungo ambao nafikiri kama watu waliangalia vizuri sana aliweza sana kukitawala kile kiungo second half, yeye pamoja na Uchizi Vunga.
Kiungo
Hao ndio wachezaji ambao wanacheza pacha pale kwenye double pivot. Ni wachezaji wazuri sana. Na nafikiri ukiacha kwenye eneo la ulinzi, eneo lingine ambalo ni roho ya timu ni kwenye eneo hili linaloundwa na Chikonda Kamanga pamoja na Uchizi Vunga. Wana maelewano makubwa sana yani. Umeelewa vizuri eh? Siku ile na ndugu yangu Mudathiri ya alipata shida sana mpaka akatolewa. Umeelewa vizuri? Baadaye nikaona nani Dumbi anajipapatua, lakini bado ilikuwa ni ngumu sana. Umeona? Ukitaka kujua kwamba huyu jamaa Chikondi Kamanga ni mchezaji mzuri, kaulize wachezaji wa Young Africans. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao waliosumbua sana. Alafu mchezaji wa mwisho ndio tunamaliza na Andrew Joseph ambaye ni mshambuliaji wao jezi namba 30 ambaye aliwafunga goli.
Joseph
Of course yule ni mchezaji ambaye Young Africans wanapaswa kumwangalia na aliwasumbua sana Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job. Ukienda kuwauliza watakwambia kwa sababu ni mrefu, ana uwezo wa kucheza aerial balls na ana uwezo wa kuhold mashambulizi. Kwa hiyo hao ni wachezaji ambao Young Africans kwa vyovyote kwa lolote wanapaswa kuwa nao makini, kwa sababu kwanza hawa jamaa wana uongozi wa goli moja, lakini pili kwenye counter attack ni hatari. Uchizi Vunga akili yake ndio mentor wa timu.
Kabwe.
Uchizi Vunga ile akili yake, na nimepata tetesi ya kwamba amefika hapa, kuna baadhi ya timu zimemdaka.
Kabwe kwamba Uchizi Vunga
Uchizi Vunga kuna baadhi ya timu zimemdaka, amefika tu, kuna baadhi ya timu tayari zimeshaonyesha nia ya kumchukua Uchizi Vunga.
zinahitaji huduma yake.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa msimu ujao Uchizi Vunga tukamuona kwenye ligi ya Tanzania ama dirisha dogo la mwezi Januari.
Kiukweli anajua football.
Anajua mpira. Mimi nilianza kumtaja kabla, kama unakumbuka vizuri. Anajua mpira. Kwa hiyo tusubirie tuangalie nini ambacho kitakachotokea, lakini Young Africans wanapaswa sana kumdhibiti yule mwamba kwa sababu ndio mentor. Wanasema ni mentor wanandi wa Silver Strike.
Kabwe, historia kwa Yanga tumalizie swali moja la mwisho. Historia zinahukumu Yanga mechi za maamuzi na mechi ambazo mashabiki wameingia bure, Yanga hawajatoka salama. Cha bure hakimwachi mtu salama. Yanga mechi ambazo wameingiza mashabiki bure hawajapata matokeo hata mechi moja.
Hapana bwana.
Na mechi za maamuzi Yanga
Walipata matokeo mechi ya Mamelodi Sundowns nakumbuka sio waliingia bure.
hawakupata matokeo. Young Africans mechi iliisha sare bila bila.
Walisare 1-1. Bila bila eti 1-1.
Of course.
Bila bila.
Mechi ya MC Alger Yanga walikufa.
Walikufa ya mechi ya MC Alger Yanga alikufa. Kuna mechi waliingia tena bure hapa, Yanga walishinda kama goli 3 nakumbuka. Mechi ya Zalani sijui ni Zalani sijui nani wale. Kuna mechi hapa aliingia Yanga walishinda.
Ila historia zinahukumu Yanga kwenye mechi za maamuzi.
Mechi za sasa hapo kwenye mechi za maamuzi, Young Africans wamecheza na MC Alger msimu uliopita wakiwa wanahitaji goli hili moja tu ili waweze kutoboa kwenye hatua inayofuata.
Moja.
Young Africans wakashindwa kuwafunga MC Alger. Sijui umeelewa vizuri eh? Young Africans ukiangalia kihistoria sio timu ambayo Inautumia uwanja wa Mkapa kama ngome ya wao kushinda vita ambavyo wamekuwa wakivipigana, tofauti na Simba Sports Club. Simba Sports Club wanautumia uwanja wa Mkapa kama ngome yao ya mapito ya kwenda kushinda vita ambavyo wamekuwa wakipigana.
Historia ya Yanga inaweza kuhukumu mchezo wa kesho?
Inaweza, historia siku zote kwenye mpira wa miguu inaishi. Historia huwa inaishi, inaweza ikawahukumu, lakini vile vile pressure inaweza ikawahukumu. Hivyo vitu vitatu: historia, pressure, lakini namna ambavyo walivyojiandaa wale Silver Strikers. Hivi vitu vitatu hivi vinaweza vikawahukumu Young Africans. Ndio maana mimi katika hizi timu zote nne, timu ambayo nina wasiwasi nayo mpaka hivi sasa ni Young Africans.
Kabwe, tuzungumzie Simba na hili na tumalize kwa Simba. Simba mapema hii leo wameposti kwenye ukurasa wao wa Instagram na kuandika ya kwamba hizi ndizo kazi zetu. Wakarejea mechi ya Simba dhidi ya Nkana Devils. Kama umepita kwenye historia kwenye ukurasa wa Simba Instagram, basi umekutana nayo. Ile mechi inawakilisha nini kuelekea mechi ya Jumapili?
Simba always kwenye mashindano ya kimataifa huwa wanaga mpinzani. Mimi nasemaga siku zote, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Simba Sports Club kufuzu tu karibia misimu 8 mfululizo kwenye mashindano ya kimataifa kwenye hatua ya makundi, historia inajieleza. Yaani kilichobaki kwa Simba ni nusu fainali, fainali na kuchukua ubingwa. Ndicho ambacho mashabiki wengi wanawadai na ndi viongozi pamoja na wachezaji wa Simba Sports Club. Lakini hatua ya makundi, sijui kwenda robo fainali, ishakuwa sasa ni kama sehemu ya maisha yao. Na mimi nawakubali kiukweli Simba. Kwa hiyo kile ambacho walichokiposti kina sadifu yaliyomo ya kwamba Simba Sports Club kwenye mashindano haya kutoka kwenye hatua hizi ni kazi, na Nsingizini Hotspurs wanaenda kukutana na kipigo cha mbwa kachoka, kama si kipigo cha mbwa mwizi.
Kabwe, Jumapili Nsingizini.
Anaenda kukutana na kipigo cha mbwa kachoka ama kama si kipigo cha mbwa mwizi, kwa sababu
Kauli ya Simba ina kwamba hatujalizika ndio inakupa wasiwasi.
hainipi wasiwasi, ila inanifanya niamini ya kwamba Simba Sports Club wanaenda kumpiga kipigo cha mbwa mwizi. Yaani kama mburukenge vile. Si umeelewa vizuri? Watapiga, wataua, kwa sababu Nsingizini Hotspurs, watu waelewe kitu kimoja. Msimu uliopita kwenye mashindano ya Confederation Cup alipigwa kama hivi hivi na Stellenbosch goli 3. Si umeelewa vizuri? Akaenda Afrika Kusini akapigwa chuma 5. Akatolewa kwa aggregate ya chuma 8. Sasa Simba washambamiza kule goli 3. Alafu wanakuja hapa Benis ndo kama hivyo kawaka. Hizi ndo mechi za kutaka sifa. Elie Mpanzu Kibisawala anasemwa sana, watoto wa Sinza wanamaliza. Subira vizuri. Unakuja kina Suleiman Mwalimu ndo hivyo anataka nafasi. Steve Desse Mukwala ndo hajagusa kabisa nyasi kumuonyesha mwalimu anataka nini. Jonathan Sowah ndo huyo kawaka. Umeona kina Yusuf Kagoma pale, alafu limerudi Alassane Kante kwenye eneo la katikati. Kaka, unafikiri Simba watataka nini zaidi ya kuua?
Jumapili ni mauaji.
Ni mauaji. Yaani yale ni mauaji ya halaiki, ni mauaji ya kufa mtu.
Nsingizini ameingia kwenye tanuri la moto.
Choo cha kike afu amekuta hakuna maji.
Tuweke nukta, tumeyazungumza mengi sana ya kimichezo. Shukrani sana ndugu yangu.
Nashukuru sana ndugu yangu.